Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Young Savior Anderson Msuya. Natokea King's Life School. King's Life School ni lengo lake ni kufundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu, lakini pia kupangilia masomo ya ufalme wa Mungu na kuyawasilisha kwa mwili wa Kristo na kwa dunia nzima. Lengo letu ni kuifikia dunia kwa ujumbe wa ufalme wa Mungu. Na tunafahamu ya kwamba watu wengi wanatamani kumjua Mungu. Kila mtu ndani yake ana shauku na kutajua kwamba kuna Mungu aliyeko juu au kuna kitu ambacho ni zaidi ya wanadamu. Na leo nataka tukuambia kwamba hicho kilicho zaidi ya wanadamu ni Mungu, na Mungu ni mfalme, na sio mfalme tu wa mbinguni, lakini pia ni mfalme wa dunia hii. Na kwa malengo yetu haya tunataka tuwasilishe na tuifikie dunia kwa masomo na mafundisho kuhusu ufalme wa Mungu. Katika King's Life School tutajifunza mambo mengi. Sisi sio kanisa, sisi si shule. Kwa hiyo ukiwasiliana na sisi na ukifika kwetu, maana yake uwe tayari kujifunza kwa maana ya elimu ya ufalme wa Mungu. Ili kuwasilisha hilo, tuna sehemu kama sita, programu kama sita ambazo tunafanya nazo kazi. Programu ya kwanza ni Ministry of Reconciliation. Hii programu ni ya kufikia dunia na kupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu. Programu ya pili ni School of New Covenant Ministers. Maana yake hii ni shule ya kuwafundisha watumishi wa Mungu kwa habari ya Agano Jipya, kuweza kufahamu kanuni na misingi ya Agano Jipya na jinsi ya kuenenda na kufanya huduma katika Agano Jipya. Kama unavyofahamu, tuna maagano karibia sita makubwa kwenye Biblia, na kati ya maagano hayo, agano lililo kuu ni agano ambalo Yesu aliliweka na damu yake. Hili ni la muhimu sana kulifahamu, kwa sababu nyakati hizi unaweza ukachanganya na watu wakajikuta wanahubiri na kuweza kuhudumia maagano mengine, na ndiyo maana hatupati yale ambayo tunatakiwa kuyapata. Lakini sehemu nyingine, programu nyingine ambayo tunayo ni Purpose Discovery. Tunatamani kila mtu kutoka mahali popote, kutoka kwenye every walk of life, aweze kufahamu kusudi lake la kuumbwa, kusudi lake la kuwekwa duniani mahali hapa, na nini mchango wake katika ufalme wa Mungu. Hakika ufahamu ya kwamba wewe una kusudi maalum ambalo Mungu amekupa na amekuweka nalo hapa duniani, na kabla hajakuumba hilo kusudi alishalitengeneza, na anataka wewe ulifahamu na uliendee. Kwa hiyo ndugu yangu, tunafanya hiyo program, lakini tunafanya program nyingine ambayo tunaita Family Matters. Family Matters maana yake ni kuonyesha umuhimu wa familia katika ufalme wa Mungu, umuhimu wa familia katika mafanikio, umuhimu wa familia katika kutimiza kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu hapa duniani. Lakini program nyingine ni Kingdom Influence. Program hii ni kwa ajili ya kuinfluence na kubadilisha mindset za watu haswa katika kanisa na nje ya kanisa kuhusu maana ya wokovu, maana ya ufalme wa Mungu na kusudi letu la kuwekwa hapa duniani. Ndugu yangu, ufahamu ya kwamba sisi ni ufalme, na chochote ambacho kinaathiri ufalme maana yake kinakuathiri wewe kama muamini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kingdom mindset, na ni lazima tujue ya kwamba tuko hapa kuwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Lakini program nyingine ambayo tunaifanya ni program ya Cheerful Givers. Hii program kazi yake ni kufikia watu wahitaji, ambapo tunaanza na waaminio lakini pia na wasioamini. Tunataka tuwafikie wahitaji katika hali yao ya uhitaji, at their point of need, na sio wakati uhitaji wao umekwisha kuisha. Kwa hiyo ndugu yangu, pia unakaribishwa kushiriki na sisi. Sisi tunapatikana kwenye website, tunapatikana www.kingslifeschool.com, lakini pia tunapatikana kwa email. Email yetu ni info@kingslifeschool.com. Ndugu yangu, tunakaribisha sana. Tunakaribisha volunteers, watu ambao wanataka kufikisha ufalme wa Mungu. Tunakaribisha partners ambao wanaweza kushiriki kwa mali zao, lakini pia tunakaribisha wewe ambaye una mzigo katika maeneo hayo ambayo tumeyataja. Utaona kwenye background yetu kuna maeneo hayo yametajwa na kuonyeshwa jinsi ambavyo tunafanya. Unaweza ukavisit website yetu na utapata maelezo zaidi. Lakini nikwambie jambo lingine, tunayo newsletter ambayo tunakupatia kila wiki, tunakutumia somo ambalo unaweza kujifunza kwa habari ya Mungu. Lakini pia tunayo blog yetu ambayo kila siku tunapata masomo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza habari za Mungu.
Haijalishi umbali wako, sisi tunaweza kufikia popote na tukakupatia huduma hii ya neno la Mungu. Lakini kumbuka jambo moja, angalizo, sisi ni shule. Sisi ni shule. Kwa hiyo kaa mkao wa kusoma. Mungu akubariki sana. Amen.